Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo nimefunga safari na kuja pembezoni kabisa mwa Dar es Salaam, na hapa naizungumzia Chamazi. Na Chamazi hapa kuna eneo moja linaitwa Bamia. Halafu ukifika Bamia unaingia ndani kidogo wanapaita kwa Mpemba. Na huku kwa Mpemba eneo maarufu kabisa ni Gorofani. Sasa nimekuja kukutana na mtaalamu wa tiba asili ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kutokea kanda ya Ziwa, lakini vile vile huyu ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora. Kwa asilimia kubwa mimi nikiwa mdogo kabisa wakati nakuwa, niliwahi kumsikia akiwa ni Manju. Na Manju, watu mnafahamu kwamba Manju ni wacheza ngoma, na ngoma zao ni zile ngoma za ushindani. Na ushindani ni mcheza ngoma yuko upande wa kwanza, mwingine upande wa pili, na ili apatikane mshindi utaona watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyu bwana alikuwa mahiri sana. Mimi namfahamu kwa jina la Madebe, na ndiye aliyekuwa akiimba nyimbo nyingi sana za Kisukuma kwa ladha ambayo watu wengi walikuwa wanavutiwa. Habari ya kwako?
Mimi ni mzima mzima kabisa, kwema kabisa.
Ndio. Kwema. Ndio. Nakufahamu kama Madebe, lakini bila shaka anayetazama hivi sasa anatamani kukufahamu kwa majina asilia ya kwako.
Sawa kabisa ndugu mtangazaji, mimi tuniseme kwa majina ni Madebe Jinasa.
Okay. Madebe Jinasa. Madebe tunaelewa maana yake. Jinasa maana yake nini?
Jinasa si amekunasa, yani Kiswahili umenaswa. Sisi ni kuwanasa. Kumbamba yani.
Sasa wewe ni mtu maarufu sana, na hasa kwa wale waliozaliwa nyuma au waliokuwa na umri kama wa kwako wanakufahamu vizuri kutokea kanda ya Ziwa. Labda tupate historia yako kifupi kabla tujaendelea na mambo mengine. Umezaliwa wapi, lini, na maisha yako yalikuwaje?
Sawa kabisa. Mimi tu niseme kwamba wazazi walikuwa Mwadui, sijajua miaka hiyo ya nyuma, wakahamia Tabora.
Okay.
Nakumbuka niliambiwa mimi nilizaliwa 73.
Okay.
Umeona? Wakati wazazi wako wapi? Tabora.
Mwaka 1973.
Sio hela 73, miaka.
Na vile vile kama ukisema 73 maana yake una miaka zaidi ya 2000 na.
Mtake razi mtangazaji, miaka 2000. Unaona? Maana hiyo nikazaliwa pale. Kuzaliwa kwangu bwana kulikuwa na shida. Nilizaliwa vizuri, nilipofikisha miaka 5. Mama aliniambia kwamba nilipata shida ya kuugua sana.
Okay.
Alafu ikasemekana kama vile nimekata.
Umekaa.
Nimekufa yani. Lakini kumbe kuna dalili za kukata kabisa kwamba huyu ameenda. Mama akawa hizo dalili anaziona kwamba haka bado hajakata haka. Wakaenda sasa kwa mganga mmoja anaitwa Mwanatia. Mwanatia akawaambia kwamba huyu bado mzima, lakini uwezo wa kumponyesha mimi sina. Akanipeleka kwa mzee Jiji, wakashirikiana na Manengelo.
Okay.
Sio Manengelo huyo anasemwa semwa na wakina Inaga yule huyo, hapana. Kuna Manengelo wa siku za nyuma.
Okay.
Umeona? Basi nikaenda kusaidiwa pale. Akaambiwa kwamba aka kapelekeni kwa njia panda. Njia panda nikapelekwa pale. Nilipofikishwa pale ukaja upepo fulani. Na jinsi walivyoambiwa ukija upepo mfanyaje, wakafanya. Ndio maana nikapata kuzinduka.
Maana walienda kutenga maji ya moto. Ndio maana unaniona hapa. Nilibabuka hapa.
Okay. Hebu ioneshe hivi watu waweze kuiona.
Nikiwa mdogo. Nilibabuka hapa. Hii historia ni ya kweli kabisa.
Ngoja hivyo.
Umeona? Basi nikapata kuwa na maisha sasa mpaka leo. Nikaingia darasa la kwanza. Darasa la kwanza, la pili, nikawa nauma miguu sana. Miguu sitembei. Kapelekwa kwa waganga. Lakini wazo langu ilikuwa nataka tu niimbe tu. Nikiimba naona la kweli. Nilipopelekwa kule kwa waganga mwaka mmoja wa pili nikarudi. Sijaendelea tena shule.
Okay.
Nikawa nimekomea darasa la tatu.
Darasa la tatu.
Lakini nilijua sana kusoma na kuandika. Mpaka leo ni matata yani
Na kwenye kusoma na kuandika.
na kuandika. Niko vizuri mno.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona ndugu? Kwa hiyo ndio historia yangu.
Okay. Ngoma ulianzaje? Yaani ilikuwaje ukavutika ukaanza kuwa mcheza ngoma na mpaka ukafanya maajabu yale uliyokuwa ukiyafanya?
Kweli mimi kwa kuwa wazo langu lilikuwa kwenye kuimba, kulitokea kazee kamoja kanaitwa Kanyamafu, Nyamafu. Kajisinza, Kisinza anaitwa Jisinza. Alinikuta sasa na cheza cheza nikiwa na chunga ndama. Pindi hicho sasa kulikuwa na ngoma kwenye kijiji chetu. Kumbe naye alinipimia mzee huyu aweza akaimba akavutia vizuri. Alinichukua jioni jioni, akanivalisha mamitimiti manini, akanipeleka pale kwenye kuimba pale. Nilivuta watu sana sana. Na nilitunzwa hela nyingi hizi senti, kulikuwa senti 5, nilizoa hela nyingi sana. Mwaka huo sikumbuki, na kweli ndo nikaanza moja kwa moja sasa kuwa manju mzuri tu moja kwa moja mpaka siku ya leo.
Okay. Na ni nani ambaye mlikuwa mkivutana sana katika ushindani wa ngoma kwa wakati ule?
Kwanza niliponogewa sana nikaenda kupiga. Kupiga sinitumia Kiswahili gani kupiga. Kupiga sisi waga unachukua ngoma zako unaenda kukaa mwezi mzima kwake yule jamaa anaitwa Kaduru. Nilipokaa pale mwezi ndo tukaanza naye kucheza.
Kukaa kwake maana yake nini? Ulikuwa unaenda unakaa kwake kufanya nini?
Kumsubiria anajiweka sawa.
Anajiandaa.
Anajiandaa sasa huyu tutoke naye vipi?
Wakati huo wewe anakuona huko pale au?
Ananiona na mizigo yangu. Ngoma pia mikuki, dawa. Basi tulianza naye huyo, lakini hakuwa mpinzani wangu maana nilimshinda sana sana sana. Kajitokeza sasa mpinzani aliyekuwa mpinzani hasa anaitwa Jiganza Sumbi. Sumbi ilikuwa mashine. Sumbi ilikuwa hatari sana.
Okay.
Tulicheza naye sana miaka.
Huyo alikuwa anatokea wapi?
Alitokea Igunga, Tabora hiyo hiyo tu.
Bora. Okay.
Hiyo ndo tulipigana sana naye sasa, ndo mpinzani wangu mkubwa.
Okay. Sawa. Na ni ngoma ipi ama ni ushindi upi ulikupa umaarufu mkubwa wakati ule na wewe ukaona kabisa kwamba hapa nilichokifanya hiki kilikuwa cha maana sana?
Nakumbuka kulikuwa ngoma mbili. Ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa, sehemu hiyo ilikuwa inaitwa Ngulu. Ngulu Igunga, Igunga tu huko. Nilimtandika yule bwana. Maana mimi nilikuwa na mbinu nyingi sana. Na maajabu ajabu mengi. Aweza nikafanya maajabu hapa tuna nalima mahindi yanaota, yanakuwa, yanaiva. Kama mkibisha tunafanya tu hapa sasa hivi.
Sasa hivi.
Halafu Na utaratibu wa kuita nyuki.
Unalima nchi kavu kabisa hivi ambayo haina maji na nini.
Na maji tutamwagia mwagia, lakini
Au unamwagia. Yanaota baada ya muda gani?
muda huu tujaribishie tu
Tutajaribu. Leo lazima tujaribu vitu vingi.
muone, sio kusema sema tu.
Sasa.
Alafu pia na utaratibu wa kuita nyuki. Nyuki ya 7 nikiwaita wanaanza kutengeneza utaratibu wa kupata asali muda huu. Na wanapata asali na wagawia.
Na hapo hapo unapata asali.
Hata sasa hivi tu tunafanya.
Hiyo unafanyaje hiyo kabla hatujaingia kwenye vitendo? Unafanyaje?
Kuna kitu hapa niwaite sasa hivi.
Sasa hivi. Waite.
Haya.
Hawaumi?
Wanang'ata mpaka mtengenezee dawa. Wanang'ata tu. Niwaite?
Hebu ngoja kwanza.
Sasa haya bwana. Tuendelee.
Labda tuoneshe baadaye tunaweza tukaifanya hiyo.
Tutaifanya.
Okay.
Tutaifanya tu.
Sawa.
Kwa hizo mbinu ziliwashinda wenzangu. Wakaonekana wanyonge, nikawazidi. Basi maisha ya burudani ndo yalivyo. Kuonyesha tu utundu utundu.
Okay. Sawa sawa. Kitu gani kwa wakati huo pengine kilikuajabisha, yani ukaona hii ni ajabu kubwa kwenye maisha yako?
Kwa kweli mimi ndugu mtangazaji na wanaonisikiliza, sijaona ugumu yoyote ile. Kwanza najisikia niko kwenye nchi yangu huru, sehemu yote naishi, sijaona kwa kweli.
Okay.
Nilienda na kazi zangu hizo, nilipowanyamazisha wenzangu nikavutiwa sana na siasa. Maana pindi naimba sana nilikuwa naitwa kumpokea rais. Nilimpokea rais wa pili,
Mwinyi.
Mwinyi. Waliniita sana.
Okay.
Akamaliza muda wake, akaja mzee Mkapa. Nimeitwa sana kumpokea. Akamaliza mzee Mkapa, akaja mzee
Kikwete.
Kikwete. Kikwete nafikiri ananifahamu sana.
Okay.
Maana pale Shinyanga nimempokea sana. Kuna siku moja nakumbuka nilipochanganya sana kucheza pale, akasema mtani anajitahidi sana mtani. Alinitunza hela.
Okay.
Alinitunza mzee kwa kweli.
Alikutunza kiasi gani? Maana yule kihistoria pia amewahi kukaa Tabora
20,000.
kwa wakati huo.
20,000.
Okay.
Nijisikia vizuri sana.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikavutiwa sana na siasa. Nilipowanyamazisha wenzangu nikaingia kwenye siasa, lakini pia nacheza. Nikawa
Ukiwa na kadi ya chama gani?
utaenda wapi sasa? Utaenda wapi?
ACT.
Wewe. Takelazi kabisa. Huko huko.
Kaenda wapi?
CCM, wewe unaenda wapi tena?
Nikajua kaenda Chadema.
CCM tu.
Sawa sawa.
Kaenda CCM nikawa diwani. Nimefanya kazi na hayati Magufuli miaka 5.
Okay.
Nikaona kwamba hapa niende chama. Nikaingia chama, nikawa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya.
Okay.
Napoongea sasa hivi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Nzega, Nzega Tabora.
Wilaya Nzega, Tabora. Okay.
Maana hiyo, na mpaka sasa hivi tunaongea ni mwenyekiti. Tumemaliza siku ya wazazi siku hizi hizi tu ndo nikaona safari ya kuja huko.
Okay. Sawa sawa. Sasa hapa Madebe Jinasa, hebu tuzungumze utabibu wa tiba asili ulianza lini na ulianza anzaje?
Kweli napaswa mjue.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.